Naitwa Ann Lawrence kutoka Mwangaza TV na napenda kukusalimu katika jina la Yesu ambao unatazama, na ningependa kupeana rambirambi zangu kutoka kwangu na familia yangu. Mwenda zake Ilagosa wa Ilagosa alikuwa rafiki yangu wa karibu, na pia katika familia yangu nakumbuka mwaka jana mwezi wa 10 tuliweza kwenda shuleni na tukaweza pia kupatia mtoto wangu my last born Blessing a very big surprise on her birthday. Na mtumishi alikuwa amekuja hapa kwenye interview na tukawa na nafasi ya kwenda shuleni na yeye. Sikujua kwamba that will be our last interview, but I want to thank God for the days ambazo alimpeana. Na katika maandiko in the book of Psalms tunapata kwamba maandiko yanasema kwamba Daudi alimlilia Mungu akamwambia amsaidie kuweza kuhesabu siku zake na miaka yake. Bwana akatusaidia sana. Kwa hivyo kutoka hapa Utukufu Show ndani ya Mwangaza TV, tumaini lako, tumewahi kuhoji mtumishi wa Mungu Ilagosa ambaye amepumzika. Tunasema poleni kwa familia, kwa familia ya waimbaji. May he rest in eternal peace.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Bishop Anthony Msembi na natoa rambirambi zangu kwa familia ya mwenda zake Ilagosa, na sisi kama waimbaji wa Injili tumepoteza kiongozi, na najua haswa watu wengi ambao walimpenda Ilagosa, watu wa Western na Kenya yote, hili ni pigo kubwa. Hatutasahau mambo makubwa ambayo Ilagosa alifanya, na kwetu tunapokuwa na uchungu pia tunafurahikia ya kwamba aliweza kufanya mambo makubwa. Yesu Kristo hakuishi miaka mingi sana, aliishi miaka 33 na kifo chake kiliumiza watu wengi, lakini baadaye tunaona kilileta wokovu. Kwa hivyo naamini miaka hiyo Mungu amemruhusu Ilagosa kuishi. Tutaona ushindi, nyimbo zake zitaendelea kutanda, na wote ambao wamepigwa na hii pigo tuendelee kuombea familia, na sisi kama waimbaji wa Injili tushikane pamoja, tutembee na Mungu na tuendelee kuhubiri Injili. Mungu awabariki sana, asanteni na poleni.
Yo, what's happening, good people? My name is Guardian Angel, Jim Anagwanso, music doctor. This is my tribute to my brother Ilagosa ambaye ni amekuwa one of us wakati ambapo alikuwepo, amekuwa msanii mwenzetu, minister mwenzetu. We just want to condole with the family, kuomba kwamba Mungu awapatie comfort na awape nguvu. Nimemwona kijana wake amekuwepo hapa area, Mungu amsaidie asimame, na nimemweleza kitu kimoja kwamba kile atachukua kwa baba yake ni kimoja, ampende Mungu kama vile baba yake alimpenda Mungu. Amen. God bless you.
My name is David Lemayan. Mimi ni mtoto wa Ilagosa, ama unaweza kuniita David Junior ama Ilagosa Junior. Mimi nilikuwa penda la babangu na nilikuwa mpenda pia. Kwa kile kitu amenifanyia bado nampenda. Kwa sababu school fees, manguo, hizo vitu za watoto wanabaiwangwa. Yeye ndiye alikuwa ananilipia. Sasa mimi bado nitakuwa nampenda kama baba, hata kama ameenda bado nitampenda. Kwa kila kitu amenifanyia hadi mimi nitamhoji kama baba. Hata kama tena mbinguni bado Mungu atampenda na atakuwa ananiangalia mimi behalf. Asante sana.
Kwa majina naitwa Joseph Kisa. Ilagosa alikuwa ndugu yangu, ananifuata nyuma mara pili. Alikuwa kijana mzuri, tumezaliwa naye vizuri. Alikuwa rafiki yangu wa karibu, tulikuwa na jambo tunaongea naye pamoja. Kwa hivyo nasema Mungu ampeleke mahali pema peponi. Wale wametokea wote katika mchango, Mungu awabariki. Na tuko pamoja. Ilagosa, yani, sisi tuko nyuma yake, lazima tumfikishe nyumbani. Na Mungu awabariki. Wasanii wale wamesimama pamoja na sisi tunawaambia asante, Mungu awabariki. Awapewe mingi kuzidi hiyo, wametusaidia sana kwa msiba, na tunasema wabarikiwe. Wale wameacha nyuma, nasema kwamba Mungu atufadhili pia familia yake tusiwacha nyuma, pia mtoto wake ako hapo ili asome, tushikilie familia yake ya Samuel Ilagosa, angalau afike tena Mungu akipenda ufike mahali utafika pia, vile Ilagosa mahali amefika pia.
Praise the Lord. This is a very beautiful day that the Lord has made, that we may rejoice and be glad in it. We are just here at memorial service for one of our friend, gospel minister, Ilagosa wa Ilagosa. And it was a sad day, but we always say, let the will of God be done. We just came to celebrate what he was doing while he was alive. And one thing I would want to say, that it touched so many, many lives. And we were here, I mean, so many gospel artists, so many pastors. And one thing I will say, and every other person was saying, that Ilagosa was a jovial person. He was loving and he wished everybody well. And that's why we gathered here in very big numbers just to come and celebrate what the Lord has done. And so we thank God, and I've seen the unity that all gospel artists have, and we have gelled together, united in one purpose. And we've decided as gospel artists, past is past. Let's move forward. Let's celebrate each other, and let's give flowers to people when they're still alive. And that's why we are here, to just celebrate him. And may God bless you. May God keep you. Thank you for Mwangaza TV for playing our music, for playing Ilagosa's music. We truly appreciate. Thank you so much. And one Mr. Mihona, you've always been there for us. Oh my God, Imfikie Mihona. You've always been there for gospel artists, and may God keep you wherever you are. Blessed.
Praise the name of the Lord. My name is Evelyn Wanjiru, and I just want to speak my heart out because it's a sad season for all the gospel musicians in Kenya and East Africa. We've lost one of us, Ilagosa wa Ilagosa. He was a powerful minister of the gospel, and we loved him. And today was such a beautiful memorial service that musicians and pastors, media people, media personalities came together and just decided we're going to do a nice tribute for him. And so memorial service for him. And so today, I just want to say that God, may he comfort the family, may he comfort his friends. Even as musicians, we've lost a brother in the gospel industry. And so let's pray for each other. Let's pray for the gospel industry that this year will not have untimely death, and so that God will protect us and that God will cover us with the blood of the Lamb. God bless you.
Jina ni Mike Charles Ilagosa. Mi ni brother Ilagosa mdogo. Mi tumekuwa tukikaa na Ilagosa, hata hiyo mkutano amekuwa nayo Kawangware kwa Friends Church, tumekuwa na yeye, akafanya kila kitu yake, tukakuwa na yeye. Akaniambia, "Mike, wewe ni brother yangu, mi siwezi kuacha hata nini ifanyike. Mimi hata brother yangu huwa anasponsor kulipa pikipiki, niko na pikipiki ya loan, yeye ndio ananisaidianga. Bado yeye ndio ananisaidianga yeye ndio ananisaidia kulipa nyumba yangu yenye naishi saa hii. Hata nguo zenye mnaniona nimevaa, Ilagosa ndio ananipeanga hizo nguo. Venye mnaniona nimeng'ara hivi ni Ilagosa ananipeanga kila kitu. Bila Ilagosa saa hii venye Ilagosa ameenda hivyo, mi hata hakuna msaada yenye naweza pewa na mtu mwingine. Ilagosa ndio kila kitu kwangu kabisa. Venye ameenda hivyo hata nimehuzunika kabisa, hata sijui nitaanza aje na nimalize aje kabisa.
Na mkiwa dogo, maybe mkiwa ushago, ilikuwanga maisha ilikuwa vipi?
Tukiwa ushago kwetu tulizaliwa maskini kabisa, tulikuwa maskini, but Ilagosa ndio alienda akafufuka, akaanza tu pole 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 pole. Walianzia Kericho, wakaanza pole pole, wakaanza pole pole, akakuja ndio akaanza kuimba sasa nyimbo. Sasa kuanza kuimba alipotea kabisa, hata ungempigia simu ungempata. Ndio kidogo hivi tulikuwa tu nyumbani tukashtukia Ilagosa amekuja. Watu wakafurahi nini, Ilagosa akanunulia watu vitu, mi hadi akanibaia viatu nini nini, akanilipia school fees. Nilikuwa kwa shule yenye nilikuwa nasoma Bugina. Watu wakafurahi, ndio akarudi saa kutoka Kericho akarudi akakuja Nairobi. Sasa venye amekaa Nairobi huko ndio sasa ameendelea kabisa. Ndio sasa akafika hadi hiyo kiwango alikuwa amefika sasa.
Hata pia alijengea mzazi nyumba.
Yeye alikuja nyumbani akijengea mama nyumba. Alijenga nyumba kama mama bado ako. Mama alikuwa bado ako hai. Akakuja akajenga nyumba, akajengea madhe nyumba. Mimi nilikuwa nyumbani, nilikuwa bado nasoma. Akamjengea nyumba. Lakini hakukuwa na nyumba. Nyumba madhe alikuwa anaishi ilikuwa inanyesha mvua kabisa, na hakuna mtu mwingine angejenga hiyo nyumba.
Aha. So maybe unaweza ambia nini Maybe mtoto ule ambaye amebaki unaweza mwambia nini?
Mi naambia mtoto mwenye amebaki ajitie tu moyo, asihuzunike sana, lakini ajue bado kuna wale marafiki wa Ilagosa. Kuna maybe mmoja tu anaweza sema wacha nisaidie huyu kijana Ilagosa, anaweza msaidia huyu kijana. Amsaidie hata kama ni school fee nini, mavazi na nini. Yeah.
Na maybe ujumbe wako kwa wasanii ambao wamesoma na Ilagosa.
Mi kwa wasanii naweza shukuru juu kuna wasanii wenye wamesimama na Ilagosa kabisa, hadi watu wa social media wengi wamesimama na Tumekuwa na wakina Kwatemba, wakina Ali Mkwana, wakina Solomon Mkubwa.
Unaweza wataja tu juu ni kitu poa. Solomon.
Kwanza Solomon Mkubwa ndio alienda akatoa Ilagosa. Solomon Mkubwa ndio alienda akatoa Ilagosa kwake akamleta, na huyo mama huyo kijana huyo Devi, huyo mtoto wa Ilagosa, hao ndio walimtoa wakamleta hadi Kibra. Sasa tukatoa Ilagosa na Solomon Mkubwa. Solomon Mkubwa ndio alikuwa amembeba kwa gari yake tukampeleka St Mary's. Mi naweza washukuru sana juu ametusaidia. Hao wasanii wametusaidia tangu hadi hao ndio wamelipa hiyo bili ya Ilagosa hospitali juu walikuwa wanahitaji bili ya 151,000. Wakalipa deposit sijui ya 40 something, ndio wakakuja, kuna mtu mmoja alimalizia bili yote, ndio tukatoka na Ilagosa St Mary's. Lakini kama hawangekuwa wasanii hatungetoka na Ilagosa, ilikuwa ni shida tu.
Asante sana Manzi.